Swala la ulinzi na usalama ni jambo pana sana na linahitaji ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi, kwa sababu jeshi la polisi peke yake katika swala la ulinzi na usalama likisema lifanye peke yake hatuwezi kufanikiwa. Hivyo mara nyingi ndio maana unaona tuko hapa, ni mpango wa serikali huko kwenye ilani ya chama kwamba kila sehemu, kila kwenye kata Tanzania hii yote kuwe na mapolisi kata, na mimi ndo niliyeteuliwa kuwa mapolisi kata wa kata Iganzo, na sehemu zingine zote zilizotuzunguka kata zilizo za jirani huko kuna mapolisi kata pia. Huu ni mpango wa serikali kwa ajili ya kupunguza nini? Uhalifu, lakini kwa ajili ya kuwasogeza wananchi sasa wawe karibu na jeshi la polisi, kwa sababu ilishazoeleka zamani mtu akiona ameitwa na jeshi, ameitwa polisi au ana polisi ana mazungumzo naye, mtu anaogopa, yani mtu anahoji mara mbili mbili. Yani ilikuwa ni ngumu kuona raia ameongozana na askari, kila mtu atahoji, huyu atakuwa amefanya nini au ameiba au amefanyeje. Lakini kwa saizi hilo jambo halipo, kwa sababu tayari jeshi la polisi liko karibu na wananchi. Tunapata sasa wasaa wa kuwa karibu na wananchi, tunakuwa marafiki, tunapata taarifa mbalimbali. Sisi kama jeshi la polisi tunategemea kupata ushirikiano zaidi na zaidi ili tusaidiane kwa pamoja kupunguza uhalifu. Kumekuwa na taratibu, unaweza kukuta kamtaa kote haka watu hamna, kuna watoto tu. Kwa hiyo watu wale wezi wale vibaka wanasoma tabia za eneo husika ili kufanikisha uwizi wa mtindo kama huo. Sasa tunakabiliana vipi na uwizi wa mtindo kama huo? Pamoja na kwamba bado tuna changamoto za uwizi wa usiku, watu kuvunja, lakini watu wale wanaotumia nguvu katika kufanikisha uwizi wao huo. Lakini bado kuna changamoto pia zingine ambazo tunaweza tukazidhibiti, kwa mfano kama wakati wa mchana, wizi unaofanyika wakati wa mchana. Sijajua kwa upande wa Nkuyu huwa ni wakati gani tunapata changamoto, lakini Mwambenja nimeambiwa changamoto kubwa iko mchana. Sasa ili kukabiliana na hilo jambo kama nilivyozungumza, ni lazima tuwe na ushirikiano kati yenu nyinyi wananchi na sisi jeshi la polisi. Na sisi katika hili ili tufanikishe ni pamoja na kushirikiana na nyinyi. Hatuwezi kufanikiwa bila vikundi vya ulinzi shirikishi. Sehemu zote Tanzania hii kuna sehemu wanaita vikundi vya ulinzi shirikishi, kuna sehemu wanaita sungusungu, kila watu wanavyoita, lakini lengo lake ni moja tu, ni kwa ajili ya kukabiliana na masuala ya uhalifu ambayo yanatokea kwenye mtaa. Ili tubaki salama, watu tunahangaika, tunapata vitu vyetu kwa gharama kubwa. Lakini unaonaje umenunua TV yako gharama kubwa, umekaa nayo siku tatu, mtu anakuja anaiba. Umekaa nayo siku ngapi, mtu anaiba. Inarudisha nyuma kimaendeleo. Lakini pia sasa hata usalama ule wa kuwepo nyumbani, mtu anaweza kusitisha kazi zake, anasema ngoja niwahi kwa sababu eneo letu si salama, hasa niwahi hii mida wanaweza kaniibia. Lakini wale wezi wanapokuja kuiba, kila mtu ana wakati wake ambao anakuja kuiba. Wewe utasema umewahi, kumbe yeye aliwahi zaidi kabla yako. Kwa hiyo tutakapokuwa na watu ambao watatusaidia kupita mitaani kupitia vikundi vya ulinzi shirikishi, na imani eneo letu litabaki kuwa salama. Kwa sababu watu hapa wanaibua, wanasema sasa wenyewe polisi wana kazi gani? Jamani, polisi kuna kazi nyingi, sio tu unaona, unakuta mpaka hata wewe ukiona kazi yako unatuita polisi, una harusi utatuita. Kwa hiyo zote ni kazi zetu, pamoja na kulinda wananchi mali lakini hata wakati wa furaha pia tunatakiwa polisi tushirikiane na wananchi sehemu zote. Sasa basi, namshukuru mheshimiwa mwenyekiti, alikuwa ameshaanza hatua hizi baada ya kukuta hili swala bado lipo na limeanza kwa kasi. Maana baada ya kupita uchaguzi pale, nadhani kuna mambo yalianza tena ya wizi kwa kasi sana. Aliniambia kwamba amekusanya watu kwa ajili ya kutusaidia vikundi vya ulinzi shirikishi. Sasa kupitia hilo la mwenyekiti, naomba wale ambao bado hawajajiunga, vijana wenzangu, mjitokeze kwa wingi, tujiunge kwenye vikundi hivyo alivyoanzisha mwenyekiti. Hivyo vikundi sisi tutakutana navyo, tutavielekeza namna gani ya kufanya kazi.